Naibu wa Rais Mheshimiwa William Ruto, Mama William Ruto, kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mabalozi, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais, nilialika magavana kadhaa waje hapa waungane na sisi. Ningekuomba niwatambue kirasmi. Nina Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, gavana wa Bungoma. Nina Mheshimiwa Sospeter Ojaamong wa Busia. Nina Mheshimiwa Wilberforce Ottichilo wa Vihiga. Nina Mheshimiwa Patrick Khaemba wa Trans Nzoia. Nina Mheshimiwa Cornel Rasanga wa Siaya. Nina Mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o wa Kisumu. Nina Mheshimiwa James Ongwae wa Kisii. Nina Mheshimiwa John Nyagarama wa Nyamira. Nina Mheshimiwa Jackson Mandago wa Uasin Gishu. Na nina naibu wa gavana wa hapa Profesa Philip Kutima. Ningetaka nichukue fursa hii kama gavana wa hii kaunti kumkaribisha nyinyi wote katika kaunti namba 37, haswa wewe rais na mwenzako rais wa Jamhuri ya Namibia. Watu wa Kakamega walikuwa na furaha kubwa wakati uliamua tarehe 1 ukiwa Meru utakuja hapa kusherehekea siku hii ya historia ya muhimu ambao tunawakumbuka wale waanzilishi, wale wa mashujaa waanzilishi wa nchi yetu wakiongozwa na baba yako Mheshimiwa hayati Mzee Jomo Kenyatta na wale wengine ambao wamepigania ukweli na haki katika nchi hii. Tuna furaha kama watu wa Kakamega kuwa na nyinyi hapa. Shukran yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, ni kupika asante sana wewe kusimama na sisi wakati tulikuwa na ajali mbaya ambayo tulipoteza watu wetu zaidi ya 50. Nataka nikushukuru, ulileta mchango wako wa binafsi na pia naibu wa rais akaleta mchango wake, na serikali yako ilishirikiana karibu sana na serikali yangu kuona ya kwamba tunawasaidia ambayo wale walipata ajali na kusaidia kuzika wale walikufa. Shukran Mheshimiwa pia kwa kupata tuzo la kimataifa kuwa the global champion of the young people. Hata sisi hapa Kakamega tumeiga huo mfano. Hivi juzi tulichukua vijana wetu karibu 3,000 Saa hii wanaanza mafunzo na tunataka waje tuwalete waendeshe maendeleo ya kaunti yetu ya Kakamega, na tutaendelea mwaka ujao, tutaongeza wengine wawe 6,000. Lakini vile ujuavyo, kaunti yetu tumekuwa na shida nyingi, na sitaki saa hii nianze mambo ya shida, lakini tuna jambo moja tu ambao ningetaka mheshimiwa uangalie. Kwanza, vile unajua kaunti hii inategemea kilimo kabisa. Kilimo ndio msingi wa kaunti hii. Watu wetu wengi wanapanda mahindi, watu wetu wengi wanapanda miwa. Mambo ya miwa, uchumi wa miwa umesorota kabisa. Kampuni zetu za Mumias zimefunga, kampuni yetu ya Nzoia karibu kufunga. Ningekuomba tu ukiwa rais, ninajua tayari unashughulikia hayo mambo, lakini ningekuomba kwa sababu wananchi hawa walikuwa wanategemea kilimo cha miwa na wengi wao walipeana miwa kwa hizi kampuni, lakini wachalipwa zaidi ya bilioni 1. Kwa hivyo ningekuomba tu waangalie wakulima ili waweze kupata hizi pesa, hizi hela siwasaidie kwa maisha yao. Pia hapa mambo ya maendeleo, wewe mwenyewe umeona, unaona mahali tupo hapa Bukhungu Stadium, tumeanza ujenzi wa hii kiwanja karibu miaka 2 iliyopita. Hivi karibuni tutaanza phase 2, na ukirudi hapa miaka 2 ijayo, sasa hii kiwanja itakuwa Bukhungu International Stadium, na hiyo tumepanga. Pia tunajenga hospitali kubwa hapa Kakamega ambayo itakuwa na vitanda karibu 750. Ningeomba tushirikiane na serikali yako ili utusaidie tuweze kununua vifaa za kusaidia wagonjwa wetu wakija hapo. Tunahitaji karibu shilingi bilioni 2. Ukiwa na nafasi, Mheshimiwa Rais, ningeomba upitie hapo uone vile tunajenga hiyo hospitali. Vile unajua, Kakamega County ina msitu mkubwa, tropical forest in this region. Nataka nikushukuru waziri wako wa mambo ya mazingira, tunashirikiana, tunataka tuhifadhi hiyo. Tumepata mdhamini mmoja ambaye shilingi milioni 140 kuanza mambo ya kuhifadhi hiyo mazingira yetu ya hiyo msitu wetu wa Kakamega, na tunataka tukihifadhi msitu tunakuwa na tourist hapa Western Circuit ya tourism kusaidia watu wetu. Vile umesoma katika program, Kakamega Town ilikuwa makuu, ilikuwa gazetted kuwa makao makuu ya wilaya ya Magharibi mwaka wa 1920, na mwaka wa 2020 tutakuwa tunasherekea miaka 100 ya Kakamega kuwa gazetted kama headquarter ya Magharibi. Nataka wakati huo vile tunaendelea na maendeleo hapa, nataka Kakamega iwe city katika region hii yetu, na vile unaona tunaendelea na mipango zetu, Nina hakika tukifika mwaka huo Kakamega itakuwa city. Kwa hayo machache, Rais, ningetaka sasa nichukue nafasi hii kumwalika naibu wa rais Mheshimiwa William Ruto kunena machache alafu aendeleshe mengine. Asanteni, Mungu awabariki.
Aya, asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta.